Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, kalumuna na kanyanya zomkama murungi obude bona. Asante. Leo tunayo furaha kubwa, Kristo amezaliwa. Naomba tumpigie makofi makubwa. Haleluya, haleluya. Sasa wazo letu, kitu kwa kitu, kitu kwa kitu. Naomba turudie kitu kwa kitu, turudie tena kitu kwa kitu. Hilo neno linahusu mabadilishano, linahusu exchange. Naomba tuseme kwa Kiingereza exchange. Turudie tena exchange. Yaani Krismasi ni kubadilishana, Krismasi ni exchange. Katika sala ya leo ya kuombea dhabihu tutasikia haya maneno: E Bwana, tunakuomba sadaka ya sikukuu ya leo ikupendeze, na kwa njia ya mabadilishano haya matakatifu tupate kushiriki umungu wake, tupate kushiriki umungu wake. Mabadilishano matakatifu. Krismasi ni mabadilishano matakatifu. Anashiriki ubinadamu wetu ili tushiriki umungu wake. Makofi kwa Yesu. Ni mabadilishano matakatifu. Maisha bila mabadilishano hayaendi. Mwambie jirani yako, maisha bila mabadilishano hayaendi. Urafiki bila mabadilishano hauendi. Ndoa bila mabadilishano haiendi. Yaani ni kitu kwa kitu, mabadilishano. Unajua zamani hapakuwepo na pesa, ilikuwa ni biashara ya kubadilishana. Una mbuzi wako kadhaa, unabadilishana na ng'ombe. Una ng'ombe wako kadhaa, unabadilishana na shamba. Mabadilishano. Leo Krismasi tunayaona mabadilishano. Bwana wetu Yesu Kristu alizaliwa usiku, alizaliwa usiku ili kutubadilishia, ili kutupa nuru. Akachukua giza akatupatia nuru. Point ya kwanza ni giza kwa nuru. Naomba tuseme giza kwa nuru. Yaani ni kitu kwa kitu, jambo kwa jambo. Sasa ni giza kwa nuru. Akasema nipe giza lako nikupatie nuru. Ndio maana alizaliwa usiku. Makofi kwa Yesu. Tukiwa wadogo tulikuwa na mchezo, jino liking'oka unalitoa, unaenda chini uvunguni mwa kitanda, unasema panya, nipe zuri nikupe baya, unatupa huko. Ni mabadilishano, ulikuwa ni mchezo. Lakini kuna mchezo wa kweli. Bwana Yesu Kristo anasema leta giza lenu, mimi niwapatie nuru. Ndio maana tumesikia Isaya sura ya 9, lile taifa ambalo limeenda katika giza limeona nuru. Ndio maana alizaliwa usiku, anapoingia vivuli vinatoweka. Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo ni mabadilishano, alikuja kufanya mabadilishano, exchange. Ndio maana alizaliwa pabaya chini ili tuweze kwenda juu, alishuka ili tuweze kupanda. Ni mabadilishano, na hayo ndio mabadilishano ambayo naomba tufanye katika maisha yetu, mabadilishano. Kama kuna kosa, omba msamaha. Ndio maana amekuja akasema, nipe dhambi zenu niwape neema ya utakaso. Mabadilishano, nipe dhambi zenu niwape neema ya utakaso. Mabadilishano hayo ndio naomba mabadilishano hayo tuyahige leo, mabadilishano. Kwa mfano, utakuta mzazi anajitesa ili mtoto mambo yaende, na aliyakake na atukuza emfundo, anajitesa kusudi mtoto aje afurahi, lakini akishafanya hivyo mtoto akifurahi na yeye atoe orumika rukura ronka bana.
Sungura akizeeka anaanza kuwanyonya watoto. Ni mabadilishano. Mwambie jirani yako ni mabadilishano. Mwambie tena ni mabadilishano. Mwambie ni exchange. Pointi ya pili, alijifanya maskini ili tutajirike. Alijifanya maskini ili tutajirike. Alizaliwa pangoni, lakini pangoni alipozaliwa palikuwepo ng'ombe, palikuwepo kondoo. Kwa Wayahudi hizo ni ishara za utajiri. Ni kama siku hizi ningesema alizaliwa Barclays Bank, alizaliwa Mkombozi Bank, alizaliwa NMB Bank, kwa maana kwamba alikuwa amezungukwa na ishara za utajiri. Kwa Wayahudi ng'ombe ni ishara ya utajiri, kondoo ni ishara ya utajiri, lakini ili atutajirishe, maana alikuja na sera ambazo tuzikifuata tutatajirika. Sera zake ni zipi? Ukisoma Marko sura ya 11 mstari wa 23 hadi wa 24, anasema omba kana kwamba umepewa. Naomba tuseme kana kwamba umepewa. Kana kwamba umepewa. Ukishaomba, omba kana kwamba umepewa. Mnakumbuka yule mwana mpotevu aliporudi kutoka kule alikopotelea, kaka yake hakufurahi, akakataa kuingia kusherekea. Baba mzazi akamwambia, njoo tusherekee, kaka yako alikuwa amepotea amepatikana, alikuwa amekufa amefufuka. Akasema, baba, siwezi nikaja, hujawahi kunipatia mwanambuzi nisherekee na rafiki zangu. Baba akasema, mwanambuzi? Are you serious? Yaani vitu nilivyo navyo unaomba mwanambuzi? Bwana, kuwa serious bwana. Unaomba mwanambuzi wakati vyote nilivyo navyo ni vyako. Mwambie jirani yako acha maombi ya kimbuzimbuzi. Naomba msukume sukume, unamwambia acha maombi ya kimbuzimbuzi. Yaani Mungu alivyo navyo vyote ni vyako. Yesu aliyezaliwa amezaliwa kutajirisha. Unakuja hapo unaomba kiduchu, unaomba mwanambuzi, unaomba vitu vidogodogo. Naomba mguse, mwambie tangia leo acha maombi ya kimbuzimbuzi. Yeye amejifanya maskini ili kututajirisha, ili kutajirisha. Kwa hiyo omba kana kwamba umepewa. Amejifanya maskini ili kufanya nini? Kututajirisha. Pointi ya tatu. Pointi ya tatu. Amejifanya dhaifu ili uwe na nguvu. Amejifanya dhaifu ili uwe na nguvu. Unajua alizaliwa akiwa mtoto ili tuweze kumshika, ili tuweze kumbeba, ili tusimuogope, na akatufanya sisi tuwe na nguvu. Pamoja na Kristu hakuna kushindwa. Mwambie jirani yako, pamoja na Kristu hakuna kushindwa. Mtakatifu Teresa wa Avila alikutana na katoto kadogo, kauliza, wewe ni nani? Akasema mimi ni Yesu wa Teresa. Akasema wewe ni nani? Na mimi ni Teresa wa Yesu. Leo nasema mimi ni Kamugisha wa Yesu, wewe ni Jacinta wa Yesu, wewe ni Edwini wa Yesu, wewe ni Felixi wa Yesu, wewe ni Agnesi wa Yesu. Hata nisipokutaja wewe ni wa Yesu. Makofi kwa Yesu. Unajua yeye amekuja kama nuru kuingia katika giza letu. Akazaliwa usiku ili tuweze kujua kwamba yeye anajua giza letu. Katika giza akiingia, mambo yanakuwa ni nuru. Miaka 3 iliyopita tulianza ujenzi wa kanisa dogo la kimkakati, dogo sana, la kubeba watu sio zaidi ya 400. Lakini tukafika kwenye msingi tukakwama. Tulitaka watu wa eneo hilo ndo wachangie kanisa, lakini ni wachache na uwezo sio mkubwa sana. Nikaendelea kuomba, nikaona ni giza tu, mambo ya endi ni giza. Lakini katika kuomba maono yakaja na wazo likaja, kasema wewe kama paroko, wewe kama mchungaji, kwa nini usifanye mavuno? Kwa nini usifanye mavuno? Ni kanisa dogo Kuchukua matofali ya broko 3,500. Sasa wazo likaja, nikasema nitafanya mavuno, na nikatangaza tarehe 29 mwezi wa 12. Niliyoonana naye wa kwanza akasema, Father, mimi nataka nikuchangie milioni 2. Naomba uniweke nikiwa wa kwanza, wakiona mimi nimechanga na wengine wataniiga. Nikamshukuru sana. Sio muda mrefu tumeanza kuchangia. Mwingine akachangia milioni 1, mwingine akachangia milioni. Sasa hela iliyopatikana nikasema ngoja nikanunue tofali 1,000 za broko. Nikazinunua nikaziweka pale. Baadaye nikanunua kokoto nikaziweka pale na mchanga. Juzi juzi amekuja mtu kunitembelea, ameshinda kwangu, wamekuja wanaume kama wanne hivi. Akasema, Father, tumekuja kutembelea. Ukiona mtu anakuja kutoka mbali anapinda hadi Minziro, Minziro haiko barabarani, unaingia ndani, jua huyo mtu anakupenda. Tulipokaa tukaongea mambo mengi, huyo mtu alishanichangia milioni 1. Nikasema ngoja tuende kwenye site. Tulipokuja kwenye site akatazama. Akasema, Father, kwani matofali yanakosa mangapi? Nikampigia engineer wangu akasema tukipata 1,000 tukipata 2,500 yatatosha. Akasema, Father, nipe account ya pale unaponunua matofali. Nikampatia account. Haikupita muda akatuma 4,125,000. Nachotaka kusema, penye giza Yesu akiingia mambo yanaenda. Tulikuwa katika giza, Yesu akaingia, kanisa linajengwa. Makofi kwa Yesu. Huo ni mfano mdogo ninaotaka kuonyesha. Yesu anapoingia vivuli vinatoweka. Yesu anapoingia mwanga unapatikana. Tulikuwa tumekosa mwanga, lakini Yesu anapoingia mwanga ukapatikana. Mi naomba katika familia yako nuru ya Yesu aliyezaliwa iingie. Pokea. Huenda kuna mambo yamekwama, unaona giza tu, huoni mbele na nyuma. Leo nakwambia pokea. Mambo hayakuishia hapa. Leo nikiwa nyumbani nimeona pikipiki 8 zimeingia, lakini watu waliokuwa wamebebwa wote wameshiba. Nikashangaa watu gani wanakuja? Basi nikaona nikaongea nao, wakasema, Father, mkuu wa msafara bado yuko kanisani anasali, ngoja atoke. Basi akatoka, tukasalimiana, akasema, Father, huwezi ukanifahamu, ila wewe ni Mwajina na mimi naitwa Kamugisha, tumekuja kukutembelea Father. Nikashangaa watu wazito wamekuja kwa pikipiki. Sasa Father, usiogope, magari tumeyaacha mbali, tunafanya utalii wa ndani kwa namna hii. Basi tukakaa tukazungumza. Baada ya mazungumzo marefu nikawapeleka site. Mmoja akasema, Father, hili kanisa likiisha madhabahu yote niachie mimi, nitajenga mwenyewe. Mwingine akasema kabla haijafika tarehe 27 nitachangia kitu. Iliyokuwa inaonekana giza ikaanza kupata nuru. Na ni leo hii Yesu anapozaliwa. Tumpaje makofi kwa Yesu. Huenda kuna mambo yamekwama katika maisha. Yesu anachokitaka ni mabadilishano. Mabadilishano ya namna gani? Anza kupiga hatua moja, zile nyingine mtabadilishana. Yesu anachokitaka, anza kupiga hatua moja, zile zingine mtabadilishana. Ndicho anachokitaka. Aliona tumeanza kupiga hatua, tumeweka mkeka, akasema mambo mengine niachie mimi. Ni mabadilishano, ni exchange. Mwambie jirani yako ni mabadilishano. Mwambie tena ni exchange. Ukitaka mambo yaende, Yesu anataka ufanye kitu fulani ili akubariki. Pambana, pambana. Bwana wetu Yesu Kristo alipozaliwa, Bikira Maria na Yosefu walikosa chumba katika hoteli, walikosa chumba. Na yule meneja wa hoteli Yosefu akamsihi, akasema huyu mwanamke anaweza akajifungua wakati wowote, ana mimba. Yule mwanaume akasema mimi sihusiki na mimba yake, apambane na hali yake. Apambane na hali yake. Na Yosefu akasema hata na mimi sihusiki, lakini nitapambana na hali yake.
Akasema mimi sihusiki, lakini nitapambana na hali yake. Ukipambana na hali ya mtu, Mungu anakubariki. Hiyo ni exchange. Pambana na hali yake. Yosefu aliposema nitapambana na hali yake, na akapambana kweli, akafanya ubunifu. Hata leo hii Injili inamwongelea Yosefu, alipambana na hali ya mke wake. Leo nakwambia pambana na hali ya mwenzi wako, pambana, pambana na hali ya mwenzi wako, usimwache aibike. Na Yosefu hakuwa tayari mwenzi wa ndoa aibike. Pambana na hali yake, piga garagaza, pambana na hali yake. Ukitaka kumfanyia jambo mke wako zuri sana, au watoto wako, mpende mke wako, mpende mke wako. Pambana. Usipopambana hivyo itakula kwako. Itakula kwako. Pambana na familia yako, pambana na kanisa lako, ili pawepo na mabadilishano. Mimi ninachokifanya ni kuandaa neno la Mungu, na nyie mnachokifanya ni kuhakikisha mnanitunza, na kweli mnanitunza. Watu wameniambia Minziro huko umependeza sana. Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo hayo ni mabadilishano, hayo ni mabadilishano. Mimi nakulisha neno la Mungu, nakupatia sakramenti, na unahakikisha hali yangu inakaa vizuri, baba msaidizi hali yake inakaa vizuri, na kanisa linasonga mbele. Mabadilishano, exchange, exchange. Yaani usitaki kuchukua sehemu yote 100 ni wewe tu, hapana, ni win win. Naomba tuseme win win. Unashinda ninashinda, win win. Yaani win win situation, unashinda ninashinda. Entale kasinda etiri yange enshaija enkazi eti likwatanisibwe. Yaani Simba alisema eneo langu hili ni langu lote, 100%. Simba jike akasema tushirikiane, unishirikishe. Ndivyo hivyo, mabadilishano, kitu kwa kitu. Mwambie jirani yako kitu kwa kitu, kitu kwa kitu. Mnapokaa kwenye familia ni kitu kwa kitu, kitu kwa kitu, kitu kwa kitu, mabadilishano, exchange. Ndio maana wewe kama mtoto uwe na kitu cha kuchangia kwenye familia. Watoto wengine wakitoka kwenye familia, anarudi kula, hajachanja kuni, hajachota maji, anataka 100% wamfanyie kazi. Hapana, ni kitu kwa kitu. Uwe na mchango wa kufanya katika maisha. Kama ni mwanamke, ni kitu kwa kitu. Kuna wanawake wengine wana kipato, wanafanya kazi, leta mezani. Mwambie jirani yako weka mezani. Mwambie tena weka mezani. Yaani ni kitu kwa kitu. Wengine wanahakikisha wamemaliza ya mwanaume, ya kwao usiwaulize. Ya kwao usiwaulize. Unakuta mwingine ni mfanyakazi, mwanamke ni mfanyakazi na mwanaume ni mfanyakazi, wote wanapata mishahara, lakini kinachoweka mezani ni cha mwanamume. Mwambie jirani yako kitu kwa kitu, kitu kwa kitu. Hata vijijini, si wanawake wengine mna kipato na wanaume mna kipato. Unaweza kukuta kijijini mwanamke anaisimamia familia, mambo ya mboga mwanaume mwingine hajui. Anakuja tena sema mbona hii chakula kina mboga? Ni kitu kwa kitu, unaweka mezani na yeye anaweka mezani. Maisha ni mabadilishano, maisha ni exchange. Tumsifu Yesu Kristo.